When to act kwenye traditional way, traditional system ambayo tumezaliwa tumeikuta hapa sisi Afrika duniani. Hatua ya kwanza ni lazima niende chuo, nikimaliza chuo kikuu niende shule, nikimaliza shule niende chuo kikuu, nikimaliza chuo kikuu nikishapata vile vyeti vya chuo kikuu sasa hapo na degree au na masters, ndo nitoke pale niende nikaanze kufanya ajira kwa nisubiri kwanza nyumbani kwa nitume CV, nikose kazi ndani ya miaka 5 nije nipate kazi. Baada ya kukaa nyumbani miaka 5 nifanye kazi, na baada ya kufanya kazi niajiriwe. Nikiajiriwa nifanye kazi miaka 30. Kila siku asubuhi naamka naenda kazini asubuhi, narudi jioni kwa miaka 30. Kwa mfano nimesoma economics, niende nikawe mhasibu, nimesoma uhasibu, nimesoma mfano naenda kazi, naenda benki miaka 30 naenda benki, au naenda kufundisha walimu watoto, au naenda kuwa mwanasheria. Kila asubuhi naamka asubuhi na suti yangu naenda mahakamani kila siku miaka 30 kwa kuajiriwa na labda kampuni fulani miaka 30. Baada ya miaka 30 na staafu. Kumbuka system yetu ya maisha, kuja kumaliza shule, kumaliza chuo kikuu, ukana ukaongeza na miaka 5, lazima hiyo hapo ni miaka 30 hapo. 30 tunaongelea 30 na kwa hiyo ukifanya kazi miaka 30 mingine ni miaka 60 unastaafu. Kwa hiyo unastaafu, wewe maisha yako yote duniani umekuja kusoma, umemaliza kusoma kwenda kuajiriwa miaka 30, kuamka asubuhi kwenda kazini na kurudi, kuamka asubuhi kwenda kazini na kurudi miaka 30. Ukistaafu unapata pension, pension yako ndio uanze. Ukishapata pension sasa ndio unaenda kujifunza ujasiriamali. Alafu ukishaenda ujasiriamali pale unachukua pension yako, ukijenga kibanda chako, nyumba, hela inayobakia unajifunza ujasiriamali, unaanza kufuga kuku. Ukifuga kuku vifaranga vyote vinakufa, unapata pressure, unafariki.